Ni vyakula gani ambavyo vina uwezo wa kutibu na kusafisha moyo na kusafisha mishipa ya damu? Kama umekuwa na swali la design hii kwamba ni vyakula gani ambavyo unaweza ukavitumia kuweza kujitatua ama kujitibia na tatizo la ugonjwa wa moyo, ama kuweza kuzibua mishipa yako ya damu, kuisafisha, kusafisha moyo wako na kuondoa vitu kama mafuta na kuwa uko ukawa salama, basi uko sehemu sahihi. Hii video nimeitengeneza maalum kwa ajili ya wagonjwa wa magonjwa ya moyo, kwa ajili ya wagonjwa ambao wanahangaika na ongezeko la mafuta mwilini kama hypercholesterolemia, kwa wagonjwa ambao wana shida ya pressure, kwa wagonjwa ambao tayari magonjwa ya moyo yameshakuwa advanced, wana advanced heart disease, na kwa wale ambao wameshapata issue za stroke wanapambana kuweza kukaa vizuri. Hii video inawahusu, kwani hivi vyakula ni kiboko na vinatoa matokeo, na tafiti zipo nyingi sana ambazo nasapoti vyakula hivi kwamba ukiweza kuvifata hakika huwa vinalivezi tatizo la ugonjwa wa moyo, vinalivezi matatizo ambayo nimeyataja yote, na mtu anarudi kuwa mpya, anakaa vizuri kabisa. Kwa kama uko interested, twende sambamba, chukua kiti, kaa vizuri. Upo nami Emmanuel Mpaliye ambaye kitaaluma ni nutrition specialist. Karibu katika mada ambayo tunaenda kuangazia vyakula ambavyo vinatibu na kuweza kusafisha moyo na mishipa ya damu. Specifically hii inaweza kaijaribu ndani ya siku 30. Tuviangazie vyakula vyenyewe bila kupoteza muda. Tutaviangazia vyakula, kwa nini vinafanya kazi, vinalenga nini kwenye magonjwa, kwa mgonjwa wa magonjwa ya moyo, nini hasa tunakitarget. Vyakula hapa vipo vikuu vitano. Moja kabisa, mgonjwa yoyote ambaye anahangaika na ugonjwa wa moyo, hizi coronary artery disease au ischemic heart disease, fahamu kwamba inatakiwa namba moja kabisa, chakula ambacho itakiwa kikae mezani kila muda unapotaka kula ni mboga zenye rangi ya kijani. Mboga zote ambazo ukiziangalia kwa macho yako wewe zina rangi ya kijani, hizo mboga wewe inatakiwa ziwepo kwa kila mlo unaokula. Mboga hizo za rangi ya kijani ni sambamba na vitu kama mchicha, majani ya maboga, unaweza ikawa ni mnavu, inaweza ikawa ni sukuma wiki, inaweza ikawa ni figiri, inaweza ikawa ni broccoli na mboga nyingine ambazo zina rangi ya kijani. Lakini sambamba na vyakula hivyo, kuna vyakula ambavyo kwenye kundi la mboga mboga pia, vitu kama karoti, hoho, nyanya, kitunguu, tangawizi, hivyo vitakavyowepo, vitu kama nyanya chungu, biringanya, ukija kuangalia vitu kama kabeji na vingine vitu ambavyo kwenye kundi la mboga mboga vinaweza kuvikawepo, lakini zenye rangi za kijani ni muhimu sana kwa kila mlo unaokula wewe. Wewe mgonjwa wa magonjwa ya moyo, inatakiwa kabisa kuhakikisha kwamba hizo mboga zenye rangi kijani zinakuwepo. Namba mbili ni matunda yote isipokuwa tu parachichi. Sababu kwa nini parachichi sio rafiki kwa mtu ambaye ana changamoto ya wingi wa mafuta mwilini, kwa mtu ambaye ana changamoto ya ugonjwa wa moyo, au kwa mtu ambaye ana changamoto ya kupata, ambaye ameshapata stroke tayari. Parachichi ni kwa sababu ya kiwango kingi cha mafuta. Ina kiwango kingi cha mafuta. Watu watasema haya mafuta ni mazuri, ni mazuri, ndiyo. Yani inapokuja kwenye umeshakamatika, umeshakuwa mgonjwa tayari. Parachichi inaweza siwe na manufaa makubwa sana kwa mtu ambaye ni mzima, ambaye hana magonjwa. Parachichi anaweza kaendelea kutumia na halina shida, lakini kwa wewe ambaye umeshakamatika, kwa sababu umeshakula vyakula vya mafuta vingine ambavyo mafuta hayake hayakuwa mazuri, basi parachichi bado inaweza isiwe salama. Lakini matunda mengine kama papaya, embe, chungwa, peasi, apple, ndizi mbivu, strawberries, si zabibu, na matunda mengine yote yanafaa kuwa sehemu ya ulaji. Si lazima upate yote, angalau jitahidi angalau hata kwa siku unapata hata tunda moja au matunda mawili kadiri ya uwezo ulionao wewe, na kama unaweza ukapata na matunda mengi ni wewe, lakini hakikisha matunda kwamba unapata hayo matamu ambayo yana kiwango kidogo sana cha mafuta. Namba tatu ni vyakula asili ya mikunde kunde. Hivi vyakula ni muhimu sana kwa mgonjwa ambaye anashambuliwa na ugonjwa wa moyo ambaye ana advanced heart disease. Yaani ili kusudi uweze kuutibu lazima ili kundi liweze kuwepo. Kama si mpenzi kutumia vitu hivyo bado unaweza kuhangaika. Lakini vyakula hivi ni muhimu. Jamii ya mikunde, tunazungumza habari za maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko, dengu, njugu mawe. Hivi vyakula ni muhimu sana kwa mgonjwa yote ambaye anahangaika na magonjwa ya moyo, itakiwa viwe sehemu ya ulaji wake. Kwenye suala la maharage, chagua ambao unayapenda wewe. Hakuna kusema kwamba lazima nitumie meupe ama si ya njano au mekundu, hapana. Chagua ambayo unayapenda wewe. Namba nne ya vyakula hivyo Ni nafaka ambazo hazijakobolewa. Hakikisha unapogusa chakula ambacho ni nafaka kiwa ambacho hakijakobolewa. Mahindi tumia ambayo hajakobolewa, kwa maana kwamba kama ni ugali tumia dona. Kama utaamua tumia mahindi ya kuchemsha ama mahindi ya kuchoma, bado vyote vinaruhusiwa kwa sababu bado havijakobolewa vile. Unakuja habari za mtama, ulezi. Kama ni mpenzi wa kutumia ngano, hakikisha kwamba ile ngano ni haijakobolewa. Na mchele, usitumie mchele mweupe, tumia mchele wa brown ama mchele mweusi ambao ni black rice. Hizo ni nafaka ambazo zinakuwa hazijakobolewa na zina manufaa makubwa sana kwenye kutibu na kusafisha mishipa ya damu na moyo. Mwisho ni jamii ya mizizi nitakavyotumike kwa wingi, ambayo ni viazi mviringo, viazi vitamu, mihogo na magimbi. Na ndizi za kupika tunaweka kwenye kundi hilo hilo. Vyakula hivyo ni muhimu sana kwa mtu ambaye anahangaika na magonjwa ya moyo, na vyakula hivyo vinafanya kazi ya kuweza kutibu na kuweza kusafisha mishipa ya damu. Hivi ndio vyakula vikuu vitano ambavyo unaweza ukavitumia wewe mgonjwa wa magonjwa ya moyo ama ambaye ameshashambuliwa na ugonjwa wa moyo. Na yule mwenzangu ambaye tayari shakamatika na swala la stroke, bado hivi vinasaidia kabisa kwenye kutibu ama kwenye kusaidia kwenye tiba ya masuala ya stroke. Lakini kwenye swala la magonjwa ya moyo hapa, coronary artery disease na ischemic heart disease, hivi vyakula ni kiboko kabisa. Unaweza ukafanya kutumia vyakula hivi ndani ya siku 30. Nadhani nitakuja kukomenti katika video hii jinsi ambavyo utaweza kuwa unaendelea. Sijawahi kuona mtu ambaye anakuwa haendelee vizuri, na karibia tafiti zote clinical trial ambazo zimejaribu kutumia vyakula kutibu magonjwa ya moyo ambazo zimekuja matokeo ambayo ni ya uhakika, ni clinical trial zote ambazo ziliweza kuhusisha vyakula hivi ambavyo nimevitaja. Vyakula hivi ndio ambavyo viweza kufanya kazi ya kuweza kuzibua mishipa ya damu na kuweza kuhakikisha kwamba moyo ni unakuwa salama na mishipa ya damu inakuwa salama. Swali ambalo unaweza kujiuliza ni kwamba kwa nini vyakula hivi vinatibu? Vina nini hasa? Tuangazie kwanza hivi vyakula vina nini ambavyo vinapelekea vyenyewe ama ambavyo vinafanya hivi vyakula vinakuwa na nguvu ya kuweza kutibu na kuzibua mishipa ya damu. Moja, fahamu kwamba kuna kemikali ya nitrate, lakini vyakula hivi pia vina kemikali ya citrulline. Vyakula hivi vina kemikali aina ya L-arginine, lakini vyakula hivi vina nyuzi lishe. Vyakula hivi vina kemikali ambazo zinapatikana kwenye mmea tu peke yake ambayo ni flavonoids. Vyakula hivi sio acid, ni alkaline. Vyakula hivi havina cholesterol, ni zero kabisa kwenye vyakula hivi. Hakuna mafuta ya cholesterol kwenye vyakula hivi. Alafu mwisho kabisa nasema kwa vyakula hivi vinatoa kiwango kidogo sana cha mafuta ambayo yanaganda. Hivi ndio vitu ambavyo vinapelekea hivi vyakula vinakuwa na nguvu ya kuweza kutibu ugonjwa wa moyo ambao ni coronary artery disease au ischemic heart disease, na ambayo pia vinaweza kumsaidia mtu ambaye ameshapata swala la stroke. Hivi vitu vyemo kwenye vyakula hivi vinafanya fanya vipi kazi kuhakikisha vinatibu na kuweza kusafisha mishipa ya damu? Naomba nikuelezee kwa ufupi. Kwanza ni kwamba kemikali hizi ama vitu hivi ambavyo nimevitaja ambavyo kwenye vyakula hivi vinakuja kusaidia kufufua na kulinda tunasema kwamba seli zilizopo kwenye kuta za mishipa ya damu ambayo ndio kiwanda cha kuzalisha nitric oxide, kwa maana kwamba zinafufua na kulinda seli za endothelial ambazo ni seli ambazo zinaunda ambazo ziko kwenye kuta za mishipa ya damu. Na hii kazi inafanywa na nani? Hii kazi inafanywa na kitu kinaitwa nyuzi lishe ambayo tunasema ni fiber. Zile zinafanyaje? Zile zinafanya kazi ya kuweza kucontrol kiwango cha cholesterol, kushusha cholesterol yako ya mwili wako, ambayo tunajua cholesterol zile zinakuja kudamage, kuharibu kuta hizi za mishipa ya damu. Lakini fahamu pia vyakula hivi vinafanya kazi kwa sababu ya habari za flavonoids. Flavonoids inakuja kuzuia mioto ambayo ingeweza kuharibu kuta za mishipa ya damu ambazo zingeweza kusababisha zile seli kuweza kuharibika. Kwa hiyo zile flavonoids hizi zipo kwenye vyakula hivi vinakuja kuzuia zile inflammation, mioto, na hivi kuendelea kulinda hizi seli za endothelial. Cha kingine nataka kufahamu kwamba kwa kuwa hakuna cholesterol kwenye vyakula hivi vinakuja kutusaidia kwamba vyakula hivi vinakuwa tena haviongezi cholesterol ambazo zingeendelea kuja kuharibu hizi kuta za seli, hizi seli zilizopo kwenye kuta ya mishipa ya damu. Lakini pia kwa kuwa kiwango cha mafuta na uganda saturated fat ni kidogo, hakuna namna ambayo kiwango hiki Kinaweza kuja kuharibu hiki kiwanda hiki, hizi seli za endothelial zilizopo kwenye kuta ya mishipa yako ya damu. Hii ni kitu cha kwanza, ni target ya kwanza kwenye kutibu magonjwa ya moyo. Ndio maana hivi vyakula vinafanya kazi, kwa hiyo vinakuja kutarget hapo. Lakini cha pili ni kwamba vyakula hivyo ama hivi vitu vya kwenye vyakula hivi vinakuja kuongeza uzalishaji wa gesi ya nitric oxide. Okay, ulishafufua zile seli za endothelial, hizi seli za endothelial zilizopo kwenye kuta za mishipa yako ya damu ambazo ni kiwanda cha kutengeneza nitric oxide. Sasa vyakula hivi vinakuja kuongeza uzalishaji wa hii gesi ya nitric oxide. Vinaongezaje? Ni kwamba vyakula hivi vinatoa malighafi, vinaupa mwili malighafi ya kutengeneza nitric oxide. Kuna kitu naita kwamba nitrate. Nitrate ni kemikali ambayo inaongeza nitric oxide kwenye mwili wako, lakini citrulline pia huwa inakuja kutumia kama malighafi, kwa maana kwamba huwa inabadilishwa na kwenda kwenye kemikali ya L-arginine, ambayo hii L-arginine ni kwamba huwa inakuja kutumika kuzalisha hii gesi ya nitric oxide kwenye seli hizi za endothelial. Kwa hiyo kuna vyakula vingine ambavyo moja kwa moja ni kwamba vina kemikali ya L-arginine. Kwa kifupi, kemikali hizi tatu, nitrate, citrulline na L-arginine, ambayo inapatikana kwenye vyakula ambavyo nimevitaja hivi, vinakuja kuongeza uzalishaji wa gesi ya nitric oxide. Nitric oxide hii inakuja kufanya vipi wewe unakuwa salama kwenye masuala ya magonjwa ya moyo haya, coronary artery disease, ischemic heart disease, na kwa yule mtu ambaye amepata swala la stroke. Iko hivi, nitric oxide huwa inakuja kuhakikisha kwanza ile mishipa ya damu ni inateleza. Sasa hii kuteleza inazuia cholesterol isiweze kunasa kwenye kuta za mishipa ya damu, wala mafuta haya na maganda asiweze kuja kunasa kwenye mishipa ya damu. Hiyo ni kitu cha kwanza. Ndio maana hii nitric oxide ni muhimu sana. Lakini cha pili ni kwamba nitric oxide inakuja kuzuia kutengeneza kwa majipu. Hata kama majipu yalikuwa yameshatengenezwa kwenye mishipa ya damu, ni kwamba huwa yananyauka kwa sababu ya hii nitric oxide. Cha tatu ni kwamba nitric oxide inakuja kucontrol habari za pressure, kwa maana kwamba inakuja kurudisha ile hali ya mishipa ya damu kuweza kusinyaa na kutanuka vizuri, ambayo hii inakuja kusaidia kwenye masuala ya kucontrol hata kiwango cha pressure na hivi kuendelea kupunguza hatari wa mtu kupata mshtuko wa moyo au kupata masuala ya stroke. Kwa hiyo hii ni faida au, na hii ni nguvu ya hivi vyakula. Kwa hiyo uwepo wa hivi kemikali zinafanya vyakula hivi vinakuwa vina uwezo wa kuweza kusaidia kutibu. Kwa hiyo hii ni namna nyingine ambayo vyakula hivi vinatibu na kusafisha mishipa ya damu. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho takufahamu ni kwamba vyakula hivi ama uwepo wa kemikali hivi ama uwepo wa hivi vitu vinakuja kusaidia kucontrol kiwango cha cholesterol mbaya, lehemu mbaya iliyopo ndani ya mwili wako ambayo tunaona kwamba ni LDL cholesterol. Nikufahamishe tu kwa ufupi kwamba cholesterol inapoingia ndani ya mwili ni kwamba huwa kuna vifungashio ambavyo huwa vinabeba zile cholesterol. Kuna vifungashio ambavyo vinakusanya cholesterol kutoka sehemu mbalimbali za mwili na kuleta kwenye ini lako ili kusudi itolewe nje kupitia mfumo wa mmeng'enyo. Halafu kuna vifungashio vingine ambavyo ni kama ni vipatiko vya protein ambavyo vinafanya kazi ya kukusanya cholesterol kutoka kwenye ini na kupeleka sehemu mbalimbali za mwili wako, ambazo sasa hizo protein au hivyo vifungashio ndio vibaya ambavyo kwamba ni LDL, low density lipoprotein. Kwa hiyo hii ni kwamba vyakula hivi na hizi chemical au uwepo wa hizi component kwenye vyakula hivi inakuja kusaidia kushusha hizi cholesterol mbaya ambazo zingeweza kusababisha uhatari wa kuendelea kushambulia hii mishipa ya damu na kuweza kusababisha kuziba kwa mishipa ya damu ambayo ingepelekea wewe kuweza kupata mshtuko wa moyo. Na hii kazi ya kushusha hii LDL cholesterol inafanywa na nyuzi lishe. Nyuzi lishe inafanya kazi, ni moja ya kidonge kizuri sana cha kuweza kucontrol kiwango cha cholesterol kwenye mwili wako. Hii ni namna nyingine ya tatu ambavyo inaenda kutibu na kusafisha mishipa yako ya damu. Tunaondoa hizi cholesterol kwa kutumia hizi swala la nyuzi lishe. Mwisho ni kwamba vyakula hivi, uwepo wa hizo component hivi ambavyo vitu ambavyo nimevitaja, ni kwamba inakuja kusaidia kuweza kuondoa vimbe ambazo zinatoka kwenye mishipa ya damu na mioto, inflammation, ambavyo hivyo bado pia vingeweza kudamage, endelea ambavyo hivi vitu sasa, hii mioto inflammation ingeweza kuja kuharibu kiwanda ambacho kinazalisha nitric oxide. Lakini pia mioto hii inflammation, kuna namna ambavyo ingeweza kupunguza uzalishaji wa nitric oxide. Kwa hiyo uwepo wa hizi component inakuja kusaidia vyakula hivi kuweza kuzuia mioto na kuweza kuzuia vimbe ambazo zingeweza kutokea kwenye mishipa ya damu. Ni component gani hizo? Moja ni habari za flavonoids. Hizi flavonoids zinazuia mioto, lakini cha pili ni habari za nyuzi lishe.
Hizi nyuzi lishe zinasaidia. Lakini cha tatu ni kupelekea ongezeko la nitric oxide, ambayo nitric oxide inakuja kuzuia pia habari za kutokea kwa hizi vimbe kwenye kuta za mishipa ya damu, na pia huwa inakuja kusaidia kwenye issue za inflammation. So far hivi ndio namna ambavyo vyakula hivi vinakuja kufanya kazi katika kutibu na kusafisha mishipa ya damu. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, fahamu kwamba vyakula hivi ni kiboko. Kuna watu ambao wanapuuza vyakula hivi wakizani kwamba kuna mahala unaweza ukapata tiba ambayo inaweza kuzidi hivi vyakula. Huwa tunawapatia dawa, lakini watu wanatumia dawa kwa muda mrefu sana, mwisho wa siku tunawakuta wengine hali ikishakuwa mbaya wanapelekwa mpaka India. Hata kama uende India, na kuhakikishia kwamba ufahamu tu kwamba jiko lako ndo pharmacy pekee ambayo inaweza kukuokoa. Hata wote kusema kwamba ufanyie upasuaji, upasuaji haujawahi kuwa suluhisho la magonjwa ya moyo, na ndio maana bado yanazidi kuongezeka. Ila suluhisho pekee ambalo ni salama, ambalo halina madhara, ni kutumia habari za vyakula. Sasa je, tusitumie dawa ambazo tumepewa hospitalini? No, dawa unaweza kutumia za hospitalini, lakini ambatanisha na vyakula hivi. Unapoambatanisha na vyakula hivi, tiba inatoa matokeo kwa uharaka sana, na inafikia point ambapo daktari anaamua kupunguzia dozi ya dawa anayotumia. Mwisho wa siku inaweza kutoka kwenye dawa, kwa sababu unakuta hii mishipa ya damu inazidi kufunguka vizuri, na uhatari wa wewe kuweza kupata changamoto nyingine kama mshtuko wa moyo au stroke inakuwa inazidi kupungua na kuweza kupotea. Mwisho wa siku mshipa wa damu inakuwa ni mpya na ni salama, na unakuwa umesafishwa vizuri kabisa kwa kutumia vyakula hivi. Kwa hiyo vyakula hapa hivi nilivyovitaja ndo sterling wa matibabu ya ugonjwa wa moyo ambao nazungumza hapa ni coronary artery disease ama ischemic heart disease. Nilishazungumzia habari za magonjwa hayo kwa kina, nitakuwekea link yake kwenye kipengele cha comment. Kama hujaitazama video hii, angalia kwenye kipengele cha comment uweze kuitazama, uweze kuelewa ugonjwa wa moyo huwa tunamaanisha nini zaidi. Lakini hapa tumezungumza habari za coronary artery disease na ischemic kwa sababu yale ndio magonjwa lishe ama tunaita kwamba ni food borne illness. So far unaweza kuwa umejifunza vizuri juu ya kutumia vyakula hivi. Kuna mtu anaweza kauliza kabla sijamaliza, anaweza kusema kwamba inachukua muda gani? Nimesema kwamba fanya majaribio ndani ya siku 30 kwa kula vyakula hivi ambavyo nimevitaja ambavyo ni asili ya mmea, ukiwa umekwepa vile asili ya wanyama, na observe matokeo ambayo utaweza kuyapata. Mimi hapa nimefikia mwisho, nikushukuru kwa kuitazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye ambaye kitaaluma ni nutrition specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.